Ebana, Mbosso Khan siku chache basi zilizopita alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amesaini mkataba wa kutoka katika lebo ya WCB, ila usiku wa jana akaandika katika ukurasa wake alhamdulillah. Kama tunavyojua basi watu wengi zaidi basi Mbosso ni mmoja kati ya mtu ambaye anasumbuliwa zaidi na magonjwa ya moyo. Basi akaposti video moja ikiwa inamuonyesha akiwa katika kitanda cha hospitali, huku akiwa ameweka emoji ya moyo na mikono ya kushukuru, lakini pia akionyesha kwamba mkono mwingine kwamba yuko strong kwa hichi ambacho kinaendelea, huku akiwa anaendelea kuangalia mpira. Ebana, itambulike kwamba Mbosso Khan ni moja kati ya mtu ambaye ana tatizo la moyo, na ndio maana sometimes amekuwa akiweka wazi na kuambia watu kwamba matatizo yake ya moyo yamekuwa akimsumbua mara kwa mara. Pamoja na hayo yote, Mbosso ni mmoja wa mtu ambaye katika tasnia hii ya sasa anategemewa sana kwa namna moja au nyingine. Magonjwa haya ya moyo yanapowakuta watu, basi huwa hawachukui muda mrefu sana katika maisha yao. Lakini sasa kwake Mbosso imekuwa kidogo ni bahati mpaka kwa hivi sasa tuko naye, na amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ameamua kuweka wazi jambo hili. Muda mwingine amekuwa mkono wake ukitetemeka, hii ikiwa inasababishwa na mapigo yake ya moyo. Lakini pamoja na hayo yote, ni baba wa familia, ana watoto, ana mke. Pamoja na hayo yote ni mtu ambaye anapaswa apambane. Watanzania wengi wamejitokeza kuonyesha ishara kwamba ni vema zaidi tukamwombea Mbosso katika kipindi hichi ambacho ni kigumu zaidi kwake yeye, ili basi aweze kurejea katika hali ya kawaida, kwani ni mmoja kati ya mtu ambaye katika tasnia hii ya sasa anahitajika kwa nafasi kubwa sana. Tuweke wazi, Mbosso ametoa ngoma nyingi ambazo zimewafanya mashabiki zake basi wazidi kufurahishwa. Mbaya na hayo yote, basi Mbosso ni mmoja kati ya mtu ambaye katika lebo ya WCB alikuwa anafanya vizuri zaidi. Tukiachia kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mmoja kati ya watu walikuwa wanafanya vizuri, pia Mbosso alikuwa ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa anaweka juhudi kubwa sana, yani kuhakikisha kwamba mziki wake unawafikia mashabiki. Pamoja na hayo yote, hakuwa ni mtu ambaye mwenye mieyusho mpaka kwa hivi sasa, ila tumuombe basi aweze kurejea katika hali yake ya kawaida na aendelee katika shughuli zake za kawaida na azidi kutupa burudani sisi mashabiki zake. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Dondosha comment yako hapo chini tukiwa tunaendelea kumwombea Mbosso kwa hali ambayo imemkuta. Bye bye for now.